Bwana asifiwe sana. Nataka nisomewe katika Ezekieli 36, Ezekieli 36. Bwana asifiwe. Na ninataka nisomewe aya yake ni 26 tafadhali, na tusikilize maneno haya ya Mungu, maana yana ukombozi. Tuna mambo mengi sana leo. Bwana asifiwe, na ninajua Mungu yuko pamoja nasi.
Ezekieli 36 kuanzia mstari wa 26. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Baba, neno lako ndio tunaenda kulizungumza, ambalo ni roho yako, ni upendo wako, ni nguvu zako, na unaeleza waja wako Bwana wa mbinguni kuhusu neno lako. Naomba uwafungue masikio ya kiroho, tukaunganishwe pamoja nao wakati huu ninapoenda kuzungumza na kutafsiri neno hili kwa hekima yako na maarifa yako na ufahamu na busara yako katika jina la Yesu. Unipe neema na kibali kikubwa, na unipe wale ambao umewachagua kusikia hili neno Bwana, likaguse mioyo yao, na ninajua katika jina la Yesu neno huja ili libadilishe, wabadilishe wakawe viumbe vipya, nami ukanitumie kama chombo chako, na shuka wewe uinuliwe Bwana, mapenzi yako yatendeke ndani yangu, na hata nami nikabarikiwe kwa neno hili, kwa jina la Yesu Kristo Bwana ninaomba na kuamini. Sema amen ya nguvu.
Amen.
Amen. Najua muko uhai. Bwana asifiwe. Nami nitawapa ninyi moyo mpya. Amen. Nitawapa nini? Baada ya mtu kumpokea Yesu Kristo kama Bwana wake na Bwana kumpima akaona yuko kiwango kile ambacho kinalingana na roho wake, Bwana hubadilisha moyo wa huyo mtu na kumpa moyo mpya. Amen. Maana moyo wako mwanadamu, Biblia inasema ni mdanganyifu, yaweza kukudanganya kwa kila njia, ya kueleza dada uko sawa, ya kueleza dada wewe hakuna anayekuzidi, lakini bado Bwana asifiwe, wewe bado uko chini na Bwana hayupo pamoja na wewe. Lakini siku ya leo ninaomba kibali cha Bwana juu ya maisha yako, maana amesema ya kwamba atakupa moyo mpya. Bwana asifiwe. Nabii Ezekieli wakati aliambiwa haya maneno ni Bwana, aliona ni vizuri tuandikiwe sisi wa siku ya leo ya kwamba Bwana ana uwezo wa kutubadilishia moyo. Sema amen.
Amen.
Anaweza kutubadilishia nini?
Moyo.
Moyo, na kutupa moyo ambao ni moyo mpya. Bwana asifiwe. Saa hizi duniani watu hawana moyo mpya, ni wachache sana na ni wadogo sana, na hao ndio wanapigwa kila siku. Bwana asifiwe. Maana hawatafanya mapenzi ya ulimwengu, maana moyo wao si wa dunia, ni moyo umetoka mbinguni na ni moyo wake Mungu Baba yetu. Anapobadilishia mtu na kumpa moyo mpya, anajua huyu mtu ataanza kutenda mapenzi ya neno la Mungu. Moyo mpya ni ufahamu mpya, ni mawazo mapya, ni mwenendo mpya, ni kukaa kuzuri. Bwana asifiwe. Mtu aliyepatiwa na moyo mpya, yeye hajiangalii. Bwana asifiwe. Anaangalia wale wengine. Haleluya. Anawahurumia kwa sababu amepewa moyo wa Mungu wa huruma. Amen. Yule aliye na moyo mpya, Bwana asifiwe, hateti, maana roho wa mbinguni si wa kuteta. Roho wa mbinguni ni wa kushukuru na kumuinua yeye muumba wetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana amewaeleza ama amewafahamisha ya kwamba nitamuumbia moyo mpya. Haleluya. Mama anapookolewa na kumkubali Yesu hupatiwa moyo mpya. Bwana asifiwe. Hata kama kuna mateso, haoni yale mateso, maana moyo wake si wa dunia, na watu wote wanaulizana. Haleluya. Bwana asifiwe. Huyu ni mama wa aina gani? Maana ukisoma Biblia, haleluya, inasema Sara alimuita Ibrahimu bwana wangu. Haleluya. Na mama wa siku hizi kumwambia bwana wake namna hiyo ni vigumu. Haleluya. Lakini kwa sababu alikuwa na moyo wa Mungu, na Mungu aliona mtu ambaye ana jamii ina moyo wake. Bwana asifiwe.
Hakuweza kuvumilia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba Mungu tumuombe atuumbie moyo mpya.
Yeah.
Haleluya. Anasema nami nitatia roho mpya. Baada ya kupewa moyo mpya, Bwana anaweka roho mpya ndani yako. Ile roho iliyokuongoza, ile roho iliyokuongoza ukabeba mambo ya dunia mpaka ukawa mzito kuliko dunia. Na ndio maana Biblia inasema kama ungepewa dunia hii yote iwe yako, ni faida gani ungelipata? Bwana asifiwe. Na kwa sababu hakuna faida yote ungepata, Bwana akakupa moyo mpya na akaweka roho mpya ndani yako. Amen. Roho inayoweza kumtafuta, roho inayoweza kufanya vizuri, roho inayoweza kutenda mambo mazuri. Hiyo ndiyo roho ya Bwana. Bwana asifiwe. Ukiona dada amefurahi, ukiona bwana amefurahi, ukiona mtoto amefurahi, ndani ya nyumba yenu mnakaa na amani, ujue Bwana ametengeneza kitu katika ile nyumba. Kwanza amewapa wazazi moyo mpya na akaweka roho ndani yao. Bwana asifiwe. Nami nitatoa moyo wa jiwe. Haleluya! Sisi tulitolewa moyo wa jiwe, moyo wa kiburi, moyo usiomsikia Bwana ulitolewa ndani yetu. Sasa sisi sio wa sisi wenyewe, bali sisi ni wa mwenyewe, mwenye hiyo roho iliyo ndani yetu. Huyu ndio anatuongoza, huyu ndio anayetupa nguvu, huyu ndio anayetupa neema. Hiyo roho aliyoweka ndani yetu, moyo huo unatamani sana kutenda mapenzi ya Bwana. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Bwana amesema ya kwamba aling'oa moyo wa jiwe. Haya, hebu muuliza mwenzako, unajua moyo wa jiwe ni gani?
Najua
Goliathi aliuawa na nini? Yeah? Kwa hivyo jiwe si nzuri, na ukiwa na moyo huo wa jiwe ni mbaya sana. Hebu uliza mwenzako, wewe uling'olewa?
uling'olewa.
Eh? Bwana asifiwe. Simuulizane, ulizana. Kweli dada uling'olewa? Bwana apewe sifa. Ndugu zangu mling'olewa?
Uling'olewa.
Kweli mling'olewa? Eh? Wazee mling'olewa? Eh? Wamama mling'olewa? Kwa hivyo sasa tutaanza kuona mabadiliko mapya. Kama moyo wa jiwe umefanya nini?
Umeondolewa.
Kama moyo wa jiwe umefanya nini?
Umeondolewa.
Niguo. Kama moyo wa jiwe umeondoka ndani yako, umeng'olewa, Bwana ameweka moyo mpya na roho mpya ndani yako, roho inayosikia mapenzi ya Mungu, roho iliyo na unabii, roho iliyo na maono, roho ambayo inakuongoza katika njia za Bwana, roho ambayo inamgusa Mungu akiwa mbinguni, roho inayofanya malaika watumwe ili waje wakuinue katika shida zako.
Amen. Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Hiyo roho ndio Bwana anaweka kwa wale wanaompenda, na ndio ametueleza siku ya leo, akamweleza Ezekieli, sema haya maneno ya kwamba kuanzia sasa, Bwana asifiwe, wale wote waliomtumaini Bwana wana mioyo mipya.
Amen. Amen.
Amen. Hebu sikia, mnataka niwaeleze ni wakina nani hawana moyo mpya? Eh? Niwaeleze? Eh? Na mimi nikiwaelezea unichukie kidogo, maana napenda sana kuchukiwa kwa sababu ya kweli. Bwana asifiwe. Moyo ulio wa jiwe ni watu wanaolalamika. Haya. Ni watu wanaofanya nini?
Amen.
Watu wanaosemaga moyo wangu ulipondeka, moyo wangu uliinama. Moyo wa binadamu unainama, na ukiinama sasa, kama ulikuwa unaenda straight, si haya utaanza kwenda hivi, maana moyo umefanya nini? Bwana asifiwe. Eh? Roho ya binadamu, amen, ni roho inayompeleka katika majanga. Anaangalia dada yake hivi anasema, ha, ni roho ya jiwe. Roho ya jiwe, ukiambiwa kufanya kazi ya Bwana unasema mimi sifanyi, sitaki. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Roho ya jiwe haiwezi kumpendeza Mungu.
Bwana asifiwe. Roho ya jiwe ya mama haiwezi pendeza mume wake. Kila anapomuuliza ulitoka wapi? Kwani huoni mimi ni mtu mzima? Roho ya jiwe inakuwaga na watu wazima. Mnasikia? Roho ya jiwe inakuwaga na watu wazima. Bwana apewe sifa. Ukiona watu wanaotamani kunywa visima wanavyovipata, mtu unatoka kanisa hili unaingia lile, unaingia lile, mambo yanachanganyika yanachanganyika, unapewa chakula kingi cha kila aina. Ukija CFF unapewa maneno ya Mungu, ukienda ile lingine unapewa maneno, ukienda lile lingine unapewa maneno. Wewe sasa hautakuwa na msimamo, utakuwa wale wanaitagwa wanakula chakula tumbo kubwa. Unanielewa? Tumbo kubwa na tumikono tuemba. Hiyo ni ugonjwa gani tunaita?
Yakobo.
Haya, kumbe mnajua. Bwana asifiwe. Inaitwa kuwasha koo. Nywele zinang'oka zenyewe kwa sababu umelishwa kila mahali, hufahamu ni maneno gani. Lakini wenye moyo wa Mungu wanakaa kwenye neno, wanasikilizaga neno, hawana maneno, wako na neno.
Amen. Amen.
Yeah? Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah? Eh? Pasta, mnaongeaga na yeye habari za pasta, sisemi unaongeaga, ni mfano napeana. Najua wewe ni mtu mzima. Mnaongeaga na yeye maneno ya pasta, huyo huyo ndio anaongea maneno yako. Eh? Kwa hivyo ni wale mnaongeaga nayo maneno ambayo si maneno ya Mungu, hao hao ndio wanaongeaga maneno yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Kulikuwa na wasichana wawili, niliona tu picha na ikanifundisha. Walikuwa wakienda warembo wote, lakini Bwana alichagua mmoja, si Bwana Mungu. Nazungumza habari ya Bwana wa dunia. Alichagua mumo. Na sasa huyu mmoja alikuwa rafiki wa huyo msichana mwingine. Sasa akaona huyu aende aolewe, mimi niachwe nikirandaranda, nitaua huyu na ni rafiki ni nani?
Yake.
Ni rafiki yake, nitaua huyu ili mimi niolewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Alipokuwa akiunda vile atamuua, Bwana apewe sifa. Malaika wa Bwana akashuka akimwekea dawa ili anywe. Na unajua mara nyingine mama kama una mama Esther, mkikaa hapa si mnapendana, kwa hiyo huna shughuli na mtu mwingine. Lakini sasa kumbe unakuta yule mumekaa na yeye ndio adui wako.
Ya
Bwana asifiwe. Akienda kumwekea dawa, malaika anaondoa ile glasi. Unajua wanaongea, lakini yeye anajua anafinya sumu kwa juisi ya mwenzake. Sasa alipofanya namna hiyo, si ameweka na glasi ziko ngapi?
pili yake.
Ya yeye na rafiki wa Mungu. Malaika akachukua akageuza mahali yule msichana alikaa, akawekewa ile glasi ameweka sumu. Sasa anamwambiaga mwenzake drink drink, yani anamlazimisha kunywa, naye yule anachukua, hana shida, anakunywa pa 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 pa, anamaliza. Na huyu naye anakunywa kunywa, dakika kidogo zinaanza, anaanza kusema hey, hey, hey. Alitaka mwenzake afe, maana moyo wake si wa upendo, lakini kumbe yeye ndio amejichimbia shi
Shimo.
haya. Yeah? Si tuwe na mioyo mizuri ya Mungu. Basi Bwana akasema nitauondoa huyo moyo wa nini?
Jiwe.
Wa jiwe uliomo ndani ya miili yenu. Haikuwa mahali pengine, ni ndani ya nini?
Miili yetu.
Ya miili yetu. Huko ndio roho, huko ndio moyo unakaa. Bwana asifiwe. Na moyo ni injini ya mwili. Amen. Kile kinazimikana ni roho. Ni nani? Ni moyo, si ndio? Ukizimika wewe tu. Bwana asifiwe. Akasema ataondoa hiyo jiwe lililo ndani yenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Amen. Moyo wa nyama sio wa jiwe. Amen. Ni moyo ukishika unasikia ni mzuri, ni mwepesi.
Lakini ule wa jiwe ni mgumu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi tutamani kutoa mioyo mipya. 27 inasema nini?
27. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
Bwana asifiwe. Baada ya haya yote, Bwana atachukua Roho wake Mtakatifu, atamweka ndani yenu, atamweka ndani yetu. Bwana asifiwe. Atatukirimia na hiyo, ili tusiachwe kama yatima, tuwe na mtu msaidizi anayetusimamia, na watu wote wajue ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Lazima atatia Roho wake na kutuendesha katika sheria zangu. Yaani huyo Roho atatupeleka katika sheria za Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na mtazishika hukumu zangu. Watu watazishika hukumu za Bwana. Ukijua Mungu ni moto, haleluya, unaogopa kutenda mabaya.
Amen.
Ukijua kufanya jambo fulani si nzuri, unaogopa, unaacha kufanya hilo, maana unajua Mungu wetu ni moto na anaweza kutumaliza.
Amen.
Amen. Kwa hivyo atatuendesha katika njia zake na kuzishika amri zake na hukumu zake na kutenda yaliyo mema mbele ya Bwana.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Tutende mema mbele ya Bwana na mtu ampende yule mwingine.
Amen. Amen.
Shika mkono wa yule aliye karibu na wewe, mwambie nakupenda.
Nakupenda.
Yeah. Napenda hata kama watu wangekaa karibu na adui. Mshike mkono, mshike mkono, mshike mkono. Simama na huo mkono, simameni mkiwa umemshika mkono. Simama tu. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Mshike mkono na usimame. Haleluya. Muombee dakika 5, muombee, ombea yeye, mpeane kwa Mungu. Huyo rafiki yako uliyemshika mkono, mwambie Mungu, huyu ndio rafiki yangu na huyu ndio tutatembea pamoja na yeye, huyu ndio tutashinda pamoja na yeye, huyu ni ndugu, ni dada yangu, huyu ni mtoto wangu, ni msichana wangu, ni kijana wangu, huyu ndio mzee wangu na huyu ndio.
Asante.